Mtazamaji wa UoI TV, kipindi hewani ni Kijiweni Leo. Tupo na mgeni ambaye mgeni wetu wa leo ni Madam Sara. Pia tunawachangia mada wetu kama kawaida. Mada yetu ya leo niliyopo nayo mezani ni kuhusiana na Royal Tour iliyozinduliwa Marekani na Mama Samia Suluhu. Je, ina mchango gani katika sekta ya utalii nchini? Kabla hatujaanza, ningependa kumpa wachangiaji mada wetu kila mmoja apate nafasi hata dakika ya sekunde moja kujitambulisha anaitwa nani na anasomea kitu gani. Nianze na upande huu.
Naam, naitwa Said Mohamed, mwanafunzi wa mwaka wa pili katika shahada ya Cultural Anthropology in Tourism. Ya nafurahi sana kuwa hapa.
Naitwa Festa Alex, nasoma journalism mwaka wa pili.
Naitwa Jafari Mulebe, nasoma tourism mwaka wa pili kwa ngazi ya degree.
Naitwa Elizabeth Shirima, nasoma journalism mwaka wa pili, bachelor.
Naitwa Mbwai Ameisa, ni mwanafunzi wa utalii katika chuo cha University of Iringa.
Naitwa Getruda Kazingoma, nasoma journalism mwaka wa kwanza.
Sawa, hao ndio wachangiaji mada wetu wa leo. Tukirudi mezani, mada yetu ni Royal Tour movie iliyozinduliwa Marekani na Rais Samia Suluhu ina mchango gani katika sekta ya utalii nchini kwetu? Narudi kwako mgeni wetu Madam Sara Kaila, karibu sana.
Asante sana. Kama swali linavyosema, Royal Tour ina mchango gani kwenye sekta ya utalii Tanzania?
Ningependa kabla moja kwa moja tujaenda kwenye swali moja kwa moja, uweze kuwajuza watazamaji wetu kwamba nini kwanza halisi ya maana ya neno Royal Tour ili waweze kujua.
Royal Tour ni mjumuisho wa vipindi ambavyo vinahusiana na kutangaza vivutio vya utalii vinavyopatikana nchi mbalimbali.
Ndio.
Na sio Tanzania tu peke yake Royal Tour imefanyika, lakini tuna nchi kama Israel, Ecuador, Mexico, Rwanda pia wamewahi kurekod au kufanya hivi vipindi vya Royal Tour. Royal Tour kama Royal Tour ina mchango mkubwa kwenye sekta ya utalii nchini Tanzania. Kwanza utalii kama utalii Tanzania una mchango mkubwa sana kwa uchumi katika nchi yetu. Sasa tunavyozungumzia Royal Tour tunazungumzia kukuza utalii, lakini kuutangaza utalii wa Tanzania nje ya nchi. Kwa hiyo kwa vipindi hivi vya Royal Tour ambavyo vitaonyeshwa Marekani kwa takribani miezi 3 na vitapitia kupitia television mbalimbali za Marekani, lakini pia na platform mbalimbali zinazopatikana Marekani, vitaonyeshwa kwa takribani miezi 3. Sasa tunategemea kwetu Tanzania katika hii miezi 3 tunategemea kwanza kupata watalii wengi ambao watakuja Tanzania, kwa sababu kuna watu wengi ambao walikuwa wanaisikia Tanzania au tunavyozungumzia Marekani Afrika, watu yani ni watu wanakuwa hawafahamu kwamba ukisema Afrika wanajua ni kama Afrika ni nchi moja, lakini kumbe ndani ya Afrika kuna nchi tofauti tofauti. Sasa na kwetu Tanzania tumebarikiwa kuwa na vivutio vingi vya utalii. Kwa hiyo hii Royal Tour itatusaidia kwa kiasi kikubwa sana kutangaza vivutio vyetu vya ndani, kuvitangaza Marekani, na tunategemea baada ya hii Royal Tour au na uzinduzi, baada ya uzinduzi wa Royal Tour na Royal Tour inavyoendelea kutangazwa, tunategemea kupata wageni wengi sana kutoka Marekani Tanzania. Na wageni hawa tutakavyowapata, kwa mchango mkubwa ambao utalii unao kwenye nchi yetu, tunategemea kuongeza pato kubwa, lakini pia watu wengi watanufaika kupata ajira, kwa sababu kwa Tanzania utalii una mchango wa kuchangia karibia milioni 1.3 ya ajira zinazotengenezwa kutoka kwenye utalii nchini Tanzania. Sasa kupitia Royal Tour tuna uhakika kwamba tutakuwa kwenye nafasi nzuri ya kutangaza vivutio vyetu Lakini nafasi nzuri ya kukuza pato letu la taifa na nafasi nzuri ya kutengeneza ajira nyingi Tanzania.
Huyo ni Madam Sara. Nikirudi kwa upande wa wachangia mada pia sijawacha nyuma. Pia mnaweza pia na nyinyi kusema kwamba nini maana ya Royal Tour au wewe unaona kivipi hii movie au hii filamu aliyoitengeneza Rais wetu Samia Suluhu inaweza ikachangia vipi katika maendeleo ya sekta ya utalii nchini kwetu.
Asante sana. Kwanza kama alivyosema Madam Sara kwamba Royal Tour ni makala ama documentary ambayo imeshafanyika nchi mbalimbali, imeongozwa na mwanahabari Peter Greenberg, mwanahabari maarufu sana hapa Marekani, lakini pia na duniani kwa ujumla. So ni makala ambayo ishafanyika nchi mbalimbali ikiwemo Israel, na mara nyingi ikifanyika kiongozi wa ile nchi ndio huwa anakuwa ni tour guide kumzungusha Peter Greenberg kwenye nchi yake. Tumeona Rwanda pia Rais Paul Kagame alishiriki kwenda kufanya hiyo Royal Tour. So kwa Tanzania tumekuwa tunakosa sana watalii kutoka Marekani, kwa sababu watalii wa Marekani wana masoko mengine ya utalii ambao wanakwenda, mfano Fiji na baadhi ya nchi Maldives. Sasa Mama Samia ameamua kushiriki kwenye Royal Tour ili kwanza kuvutia soko la Marekani. Watu wa Marekani ambao ni nchi ambayo ina watu wengi almost milioni 300, na watu ambao wanafanya utalii Marekani kila mwaka almost watu milioni 20. Lakini hili soko la milioni 20 haliji kwetu sisi Tanzania. Marekani wana focus maeneo ambayo karibu sana kwao, Fiji, Hawaii. Sasa Mama Samia ameamua kushiriki kwenye Royal Tour ili kwenda kuliteka lile soko la Marekani, kwa sababu ni watu ambao ndio uchumi mkubwa duniani Marekani, watu ambao wana purchasing power kubwa, wana hela za kutosha za kutumia. Tukiwaleta watu wale katika milioni 20, milioni 3 tukaleta wale Tanzania, maana yake tuta boost sana utalii wetu. Kwa hiyo hili ni move moja mahiri sana ya kushiriki Royal Tour na kuizindua Marekani, kwa sababu kuna watu wengi ambao wana purchasing power, lakini pia wana hamu ya kutalii. Sasa wakija Tanzania, basi itakuwa tayari ni boost kubwa sana kwenye utalii wetu.
Sawa. Pia.
Pia mimi niweze kuchangia katika Royal Tour. Kwanza tumpongeze Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kushiriki katika jambo kubwa kama hili. Ni miongoni mwa mambo makubwa ambayo ameyafanya katika awamu yake fupi ambayo ameingia. Royal Tour kwa sisi Tanzania kwanza ni kitu kikubwa kwa sababu inavutia uwekezaji kubwa kwelikweli ndani ya taifa letu. Pia inasaidia katika kukuza au kuonyesha sisi Tanzania tuna vivutio vya namna gani. Tanzania ni miongoni mwa nchi ambayo imebarikiwa rasilimali kama tuseme labda wanyama, tuna wanyama wengi, miongoni mwa taifa ambayo yana wanyama wengi. Big Five wanapatikana Tanzania, almost mbuga zote Tanzania unazipata. Pia Royal Tour ni kitu kikubwa kwetu sisi Tanzania. Inasaidia kwa upande mwingine kutangaza culture zetu, watu watalii wa nje wa nchi mbalimbali wanaweza kuja kuona Wamasai wanaishije na wanyama. Pia
Mimi naongezea hapo, nampongeza sana Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Ukiangalia hii Royal Tour yani imesababisha vitu vingi sana, kwa mfano kutambulisha vitu ambavyo Tanzania tunavimiliki. Ukiangalia hivi karibuni kuna jiwe la ruby ambalo lina uzito wa kilogramu 2.8 ambalo ukiangalia ni lina thamani zaidi ya bilioni 2, bilioni 240 za Kitanzania. Umeona? Hilo jiwe liko Dubai, lakini linasemekana kwamba nini linamilikiwa na nani? Wa Tanzania. Kwa mimi naona Royal Tour inatambulisha sana kwamba sisi tunamiliki nini. Ndio maana tayari serikali ipo kwenye uchunguzi kuhakikisha kwamba kama hilo jiwe ni la Tanzania, lazima lirudi Tanzania, utalii kama ni utalii uendelee Tanzania ili kipato kiendelee nini kukua. Kwa hiyo mimi nampongeza sana kwa ajili ya Royal Tour.
Sawa. Kwa kuongezea kidogo, pia Royal Tour yenyewe imekuja imeamsha Watanzania. Kwa sababu pia Royal Tour itazinduliwa mbali na Marekani, lakini pia Tanzania tutakuwa na chance sehemu mbalimbali. Kwa nini Rais Samia kafanya hivyo? Maanake automatic tunaona kwamba sisi kama Watanzania pia baadhi bado walikuwa hawajui kwamba Tanzania ina vivutio vipi, hawajui kama Tanzania ina sehemu mbalimbali za kwenda kutembea na kutumia muda wao. Lakini mama amesema kwamba yeye atapita baadhi ya maeneo, baadhi ya mikoa, mfano ataenda Zanzibar, ataenda Arusha pia vile vile atafanya Dar es Salaam pia patakuwepo, lakini pia maeneo mengine Mwanza nadhani pia atakuwepo. Kwa hiyo ni maeneo mengi ambayo mama amegusa, maanake inatupa sisi kama wananchi wa Tanzania kwamba kumbe kuna kitu hichi, kumbe kuna kitu hichi na hichi.
Kwamba hii sasa ni zaidi kwamba inatuvutia na sisi pia sasa tuanze kutembea. Maana yake pia inatoa fursa kwa vijana kama sisi tunaosoma utalii au na hata nyie pia waandishi wa habari, ni rahisi zaidi kupata habari mbalimbali kutokana na vivutio vyetu kuzitangaza, lakini pia vile vile kuwa watembeaji mojawapo kwamba sisi tuanze sasa kutembea. Sasa hii kama rais ameweza kufanya, maana yake ni sehemu special, maana yake mtu anaweza akafika, kama rais kafika, wewe ni nani? Kwa hiyo inaleta hamasa fulani hivi kwa wananchi kwa ujumla.
Sawa, nikirudi kwa upande wa Madam Sara, tukiachia mbali na hii movie ya Royal Tour ambayo kwa ajili ya kuzidi kutangaza utalii wa nchi, ni njia zipi mbadala ambazo yani sisi kama wananchi wa Tanzania tunaweza kuzitumia ili kuweza kulinda vivutio vyetu vya Tanzania?
Njia ziko nyingi za sisi kama Watanzania, kama wazalendo wa nchi yetu, kuendelea kutunza rasilimali zetu ambazo ni vivutio vya kitalii, vyote ambavyo ni vya malikale, lakini pamoja na hivi kama mbuga za wanyama na vivutio vingine vya asili. Kwanza, kitu cha kwanza ni elimu. Sisi wote tunatakiwa tuelimike, tujue umuhimu wa hivi vivutio, tujue umuhimu wa hizi rasilimali. Mpaka hapo tutaweza kuvitunza. Lakini pia tukiachana na elimu, sisi wenyewe tunaweza tukawa wadau wazuri. Yaani achana na kuelimishwa, lakini kuna ile nguvu iko ndani ya mtu kwamba hichi ni cha kwetu, tukitunze. Kwa hiyo tujivunie, tuvitunze, hizo zinaweza kuwa pia ni njia mojawapo. Lakini pia tunaweza tukatumia mbinu nyingi, tukiachana na elimu ambazo labda zitatolewa kuanzia shule ya msingi au zinaendelea kutolewa, lakini pia kama vyombo vya habari viendelee kuelimisha wananchi juu ya umuhimu wa uhifadhi, juu ya umuhimu wa hivi vivutio. Na imani elimu hii kutoka kwenye vyombo vya habari, kutoka mashuleni na sehemu zozote zile, hata kupitia mabango mbalimbali, mabarabarani, usitupe taka, usifanyeje, pamoja na kwenye vivutio vyetu, tupande miti, tufanyeje. Na imani hivi vyote vitasaidia sana kutunza rasilimali zetu za Tanzania ambazo Mungu ametubariki.
Nina swali kwa upande wa wachangia mada. Kwa nini Mama Samia alianza Marekani? Kwa nini asianze kwanza na hapa nchini kwetu kama ulivyosema kwamba amesema kwa nini asingeanza hapa nchini kwetu kwanza kutuamsha sisi alafu then ndo akaenda nchi za nje, kwa sababu wenyewe wana mwamko mkubwa sana kuliko sisi?
Asante sana. Kwanza kuna swala la target market kwamba wewe mwenyewe uliofanya biashara umetengeneza tangazo una target soko lipi? Sasa Mama Samia pamoja na idara nzima ya utalii ama wizara, target market kubwa ilikuwa ni kwenda kuliteka soko la Marekani. Kama nilivyosema hapo awali kwamba Marekani watu wanaotembea wako wingi, lakini hawaji Afrika, hawaji East Africa wengi wao. Mimi natoka Zanzibar, kwa utalii umeshamiri sana, lakini ukienda Stone Town unakutana na watalii wengi kutoka Europe, Ufaransa, Italy, Holland, lakini Marekani sio wingi. Kwa hii ilikuwa ni jambo la kuamka. Mama Samia pamoja na Wizara ya Utalii of course wameamka kwamba Marekani kuna watu ambao wana pesa wanatembea, lakini hawaji kwetu. Sasa tutafute namna ya kuwafanya hao watu waje kwetu. Hii Royal Tour ambayo inaonyeshwa kwenye kituo cha CBS ambacho kinafikia almost state zote za Marekani, majimbo yote, na ikionyeshwa live ikistream inaweza ikafikia almost zaidi ya watu milioni 100 ambao wataangalia tayari kwa wakati mmoja. Kwa hawa milioni 100 wote wakija milioni 5 tu tayari jambo kubwa limeshafanyika. Kwa sababu in fact tayari kuna juhudi kubwa zinafanyika kwa ajili ya kupromote utalii wa ndani. Kwa mfano channel ya channel ile ya TBC inaitwa Safari Channel, sio? Lakini bado kwa mataifa ya nje especially Marekani kuna soko kubwa ambalo halitumiki. Kuna potential kubwa sana. Maana sisi kwenye utalii, madam atasema vizuri hapa, kuna kitu kiita potential travelers, wale ambao wakitangaziwa wanaweza wakaja. Tayari wanajua kutembea, wana hamu ya kutembea, wana pesa za kutembea.
Pia kwa kuongezea, lengo kuu la Royal Tour ni kutafuta soko la nje. Tukiangalia kama jirani zetu Rwanda wamejipromote sana katika sekta ya utalii. Kwa mfano labda walikuwa wanatumia timu kubwa za mataifa ya nje katika kupromote. Rwanda wamejiwekeza zaidi katika Kutangaza katika timu kubwa labda PSG, katika matangazo yao mpira unapoonyeshwa ipo nembo ambayo imeandikwa Visit Rwanda, ambayo sisi Tanzania hatukufanya kwa muda mrefu kipindi kama hichi. Mimi nafikiri pia Royal Tour itasaidia sana katika kuleta watalii wengi kutoka mataifa mbalimbali. Kwa mfano kama wenzetu hao Rwanda wanatumia timu kubwa kama hivyo PSG ambayo inaangaliwa na almost watu wote duniani, ambayo inasaidia sana katika kukuza utalii ndani ya taifa lao. Na ukiangalia wao hawana vituo vya kutosha kama sisi. Sisi tumejaliwa rasilimali, wanyama kuliko wao, lakini kwa miaka kadhaa wametupita katika sekta ya utalii katika kujitangaza. Mimi nafikiri Royal Tour italeta hamasa zaidi ya kuvutia watalii kutoka mataifa mbalimbali kuja kutembelea Tanzania.
Ninatoa wito wangu kwa umma wa UoI, University of Iringa, pamoja na umma wa Tanzania kwamba tuendelee kuvipenda vivutio vyetu. Tuna vivutio vizuri, Mungu ametubariki popote mtu alipo. Najua Tanzania ni kubwa na kila mkoa wa Tanzania lazima una kitu ambacho ni kizuri cha kutembelea. Kwa hiyo ninatoa wito kwanza kwa umma wa Chuo Kikuu cha Iringa. Iringa pia imejaliwa, ina vivutio vya kutosha. Hata natoa wito kwa wanafunzi kuweza kutembelea. Tuna makumbusho yetu ya mkoa wa Iringa, Iringa Boma, lakini pia tuna vivutio kama makumbusho ya Mkwawa, tuna vivutio kama Isimila Stone Age Site, ni vivutio vya karibu. Tuna michoro ya Igeleke. Yote hii ni vivutio vya karibu ambavyo umma wa Chuo Kikuu cha Iringa unaweza kufika na kujifunza na wakafurahia, na ni rahisi, ambavyo havina gharama, tukiacha kusema kwamba watu waende Serengeti sasa hivi kutoka Iringa, lakini vipo vivutio vyetu vya karibu ambavyo watu wanaweza kuvifikia kwa bei nafuu kama Iringa Boma. Kuna watu wako hapa, lakini Iringa Boma hata unavyoenda mjini unaweza ukapitia pale, ni jirani.
Dada hapo Festa, pia wewe una maoni gani labda kama mchangia mada?
Mimi nashauri au ningependa kusema kwamba ni vizuri zaidi tukatembelea vivutio vyetu vya ndani, kwa sababu kuna vivutio vingi na ni vizuri. Kuna wengine toka tumefika, lakini haujui kwamba kuna kitu fulani, kuna kitu fulani hujui, lakini ni vitu ambavyo vinapatikana kwa urahisi zaidi kuliko kwenda mbali.
Kaka wa mwisho.
Mimi ningependa kutoa msisitizo kwa Watanzania wenzangu, tupende kutembelea vituo vyetu. Tumejaliwa vituo mbalimbali, maporomoko ya maji, wanyama, misitu. Inasaidia hata katika kuweka kupumzisha hata akili. Inaweza kutokezea mtu mkapanga weekend mkaenda kufurahi, kwenda kuweka hata mind sawa kwa ajili kujiweka sawa kiakili zaidi. Mimi nafikiri Watanzania tuwe na desturi ya kwenda kutembelea vituo vyetu. Na sasa hivi kumekuwa na mwamko kwa kweli. Tumpongeze Mama Samia katika jitihada zake za kukuza utalii. Pia watalii wa ndani wameongezeka kwa kiasi kikubwa sana.
Mtazamaji wa UoI TV, hakuna mwanzo usio na mwisho, na hapo tumefikia tamati ya kipindi chetu cha Kijiweni Leo. Mada yetu mezani ilikuwa ni Tanzania Royal Tour Movie iliyozinduliwa na Rais Samia Suluhu Hassan Marekani, ilichangia vipi kukuza sekta ya utalii nchini Tanzania. Kama ulivyosikia, madam ametoa maoni yake, ameelezea nini maana ya Royal Tour. Nadhani kila mmoja atakuwa ameelewa, pamoja na wachangia mada wetu pia na wenyewe wametoa maoni yao kupitia mada yetu mezani. Hapo ndo tumefikia mwisho wa kipindi chetu, lakini pia unaweza kutembelea chaneli yetu ya UoI TV kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, kwa mfano Instagram UoI TV, unaweza kupitia Telegram UoI TV pamoja na Facebook. Ulikuwa nami mtangazaji wako Chiku Hassan, niseme asante na karibuni tena wakati mwingine.